Kwa lazima tuelewe sisi, nyinyi waandishi wa habari ni watu ambao mnasoma, yani ili uripoti inabidi usome hizi fact. Tunatakana sisi tujue hizi fact na how chanjo inafanya kazi, kwa sababu sasa hivi hatuwezi kufundishana hiyo mechanism nzima, lakini bado chanjo ni mbinu ambayo inafanya kazi tokea zamani. We believe COVID bado ni community transmission, yaani hii community imebobea virusi vya COVID. Maana tungekuwa tuna hiyo darubini ya kuona, pengine tungekuona wanaogelea kuliko hiyo michanga ilikuwa kwa hapo chini. Maanake ni minute, ndio maana hatuwaoni. Lakini tungekuwa tunaona, ungekuwa kutembea unaogopa vile wanapopiga mbizi. Mtu akikuholea tu kakuholea nao, lakini nategemea na immunity yetu. Ina maana tunahitajika kuchanja mpaka kufikia 90%. Ndio hapo tunaweza tukasema sisi tumefikia kiwango cha kwamba hatuwezi kuambukizana. Wale 10% watakaopata maambukizi ni wale ambao watalindwa au watakuwa wanalindwa na wale wengine ambao sasa wako fully vaccinated. Na hizi chanjo so far, chanjo zote zilizokuwa approved, hakuna chanjo hata moja inayotoa 100% ya protection. Nyinyi si wataalamu wa habari. Chanjo ambayo ni best ina efficacy ya 98%, inaweza ikakukinga kwa 98%. Na lakini tunachoamini hizi chanjo ukichanja inakuprotect na severe disease au death. Na ushahidi ni data tulizokuwa tunazo. Tulikuwa kuna kipindi watu wanaenda mazikoni hapa mpaka unachagua uende maziko gani. Tulikuwa tunaona wenzetu Arusha alowakuta mpaka watu hawaendi tena hata kuzikana, wake hujui uende msiba upi. Si tulikuwa tumeona. Lakini kadiri siku zinavyoenda watu wanachanja, tunafanya measures zingine, tunaona effect ya, kwa sababu hata anapomutate naye anamutate kwenye watu ambao either wamekuwa vaccinated au wana kitu kingine ambacho effect yake pia inakuwa ndogo. Na tunafanya juhudi tofauti, midomo yote inatuma kuwashajisha watu wachanje, lakini bado watu hawajashawishika. Tunaonekana kama sisi tunataka kuwauza. Mimi sijui labda tutageuka mazombi, lakini sijui lini. Maana mimi nikasema sijui wewe utageuka mazombi kweli, na ukiangalia zile movie, lakini hakuna mtu zombi. Maanake wangekuwa shanza wao Marekani huko na Waingereza wote saizi kungekuwa mazombi. Lakini jitihada tunazichukua, tutakuja kuona hapo kwenye presentation inayofuata. Tumepokea chanjo zaidi ya 200,000 sasa hivi. Chanjo zipo na bahati kuna chanjo za aina. Mwanzo tulikuwa tuna chanjo ya aina moja, baadaye tulikuwa tuna chanjo ya aina mbili. Sasa hivi mtu kuna chanjo ambazo za choice. Ukitaka chanjo ya Marekani ipo, ukitaka chanjo ya Mwingereza ipo, ukitaka chanjo ya Mchina ipo, ukitaka chanjo sijui ya wapi ipo. Kwa hiyo bado tuna varieties na bado tunaendelea kupokea chanjo, na kuna chanjo ziko kwenye pipeline zinakuja, kwa sababu chanjo nazo zina utaratibu wake wa kuzistore na kadhalika. Kwa hiyo huwezi ukaziweka bulk wakati watu hawazitumii. Kwa hiyo bado kuna jitihada tele zinafanyika. Sasa hivi tunazo chanjo za kutosha zipo, na vituo vya afya vimekuwa identified. Nadhani tunavipigia kelele kila siku kuvitangaza, na tunajaribu kufikia hadi mashehia, lakini ndio watu wanasema labda mimi mtu aje tule ndani na nipige nipigwe nivutwe sasa ndani mguu na mkono ndio nichanje. Kwa hiyo tuwaombe ndugu zetu waandishi wa habari, mtusaidie katika kupiga kelele za hizi chanjo. Chanjo sisi tunavyoamini kwamba haina hayo madhara tunayosema tunayoyasikia hayo ni myth, ni myth. Watu wanafikiria hii ilisababisha mpaka zoezi letu la chanjo ya kipindupindu liliharibika kwa myth za watu. Tunafanya kitu kwa good faith, lakini bado kunakuwa wananchi hawajahamasika. Na huu utandawazi ndio unazidi kusababisha taarifa zile ambazo sio sahihi watu kuwafikia. Kwa hiyo nyinyi tunaamini mtatusaidia kuwafikishia taarifa sahihi ili waweze kuikubali chanjo na wachanje kwa kujilinda wao na kulinda jamii kwa ujumla. Chanjo hailipiwi, chanjo bure. Kuna cheti, kuna na kadi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Mwanzo tulipoanza kutoa chanjo, vile vyeti havikuwa tayari. Kwa hiyo wale waliochanja mwanzo walikosa kile cheti. Kama kuna mtu kachanja ndani ya Disemba hii, toka Disemba au mwisho wa Novemba. Toka Disemba ilivyoanza au mwisho wa Novemba, ukienda unaondoka na cheti chako hapo hapo cha uthibitisho kwamba wewe umechanja. Hapo hapo unaondoka nacho.
Kinatambulika, maana kinacho kina barcode cha kutambulika kwamba wewe umechanja. Hata wanaoenda na huduma za mkoba, ukiondoka unaondoka na cheti chako cha uthibitisho. Na kwa tunawaomba wananchi ambao wanapata chanjo na wakapewa kile cheti, tunaweza tukakiita cheti, kadi, whatever it is, but it's certificate. Inaonesha wewe umechanja chanjo aina gani, na kama inahitaji kurejea inaonesha lini ulicomplete ile chanjo. Kwa ule ni ushahidi wako, na kwa tunaomba watu wakihifadhi ili anapoumwa, pengine hata kwa hajui majina ya chanjo na kadhalika, anaweza akaenda hospitali akasema mimi nimechanja na chanjo nilochanja hii na siku fulani ambayo nimepata chanjo. Sisi zile taarifa zote tunazichukua ili kuona je, mtu muda gani aliochanja mpaka muda kama amedevelop disease ilichukua muda gani, ili kuweza kutusaidia katika kufanya intervention za ziada. Sasa ile ya 20,000 ile ni kadi maalum ambayo inakuruhusu wewe kutambulika kwingine kokote utakapokwenda. Yaani ina code ambayo wewe ukisafiri ukaenda nchi yote, ukiskana hata kwenye simu yako inaonyesha details zako na kadhalika. Ile unailipia. Na imewekwa zaidi kwa watu ambao wanataka kusafiri nje ya hapa. Ila cheti ni haki yako.
Mimi naitwa Halima Lamisi, ni mfanyakazi wa Wizara ya Afya, ni mwelimishaji, na leo hii tumewaita waandishi wa habari hapa Raha Leo kwa madhumuni ya kuweza kuwapa yaliyopo kuhusiana na maradhi haya ya janga la korona, hususan tukikusudia wimbi la nne la ugonjwa huu wa korona, dalili zake, na kama Zanzibar, kama Wizara ya Afya tumejipangaje katika kupambana na hili janga. Lakini pia tumewaita waandishi wa habari tuje kuwaeleza mikakati ambayo tumepanga kama wizara kuhusiana na chanjo ya korona, na wao wana nafasi gani katika kuifanya hii chanjo ya korona izidi kuendelea mbele, watu wachanje na tupate kinga kamili dhidi ya huu ugonjwa wa korona. Chanjo ya korona ni miongoni mwa kinga madhubuti juu ya kujikinga na korona na kusababisha hata wengine ambao hawajachanja waweze kunusurika na hili janga, kwani tukichanja kwa 80% hapa Zanzibar, basi tutaweza kuwanusuru hata wale wengine waliokuwa hawajafikia chanjo, kwani wao wataweza kudevelop ile healthy immunity kutoka kwa waliochanja. Na ndio maana tumewaita leo waandishi wa habari waongeze nguvu na kasi ya uelimishaji. Tuna imani kuna Wazanzibari wengi hawajazifikia wala kuzipata taarifa sahihi kuhusiana na chanjo. Bado kuna kasumba zinaendelea kuhusiana na chanjo, bado watu wanarudi nyuma kwa taarifa wanazosikia katika vyombo vya habari, wanazisikia kutoka katika social media hizi, WhatsApp, my Instagram, na social media nyingi ambazo zimeingia sasa hivi. Kuna taarifa zinazotoka katika nje ya nchi, kuna taarifa zinazotoka ndani ya nchi yetu. Lakini waandishi wa habari tunajua mko karibu na wananchi, mnaongea nao muda wote, sio kama sisi tunajipangia muda huu wa kwenda, muda huu wa kutokwenda, lakini nyinyi muda wote ndo kazi yenu kuongea na wananchi. Kwa hiyo ndo maana mpo hapa tuweze kuongeza nguvu ya uelimishaji, tuweze kuwa na wenzetu wenye kutoa taarifa sahihi katika jamii hii ya Zanzibar, ili tuweze kujikinga kwa pamoja. Jambo jema tulilolifanya kama Wizara ya Afya, kama kitengo cha elimu ya afya, tulitengeneza mkakati maalumu wa uelimishaji na ndani yake tukaweka kielimishaji kisaidizi ambayo tunaita toolkit kwa ajili ya wanahabari kuhusiana na uelimishaji juu ya masuala mbalimbali ya chanjo. Kwa hiyo leo hii tumeita wanahabari wengi hapa waliopo hapa nchini kuweza kuwa orienti toolkit hiyo ili wasimamie katika mistari inayotakiwa au mustakabali unaotakiwa juu ya uelimishaji wa chanjo, kwani toolkit hiyo haikuacha kitu chochote cha taaluma kuhusiana na chanjo.
Naitwa Abdul Hamid Amer Saleh kutoka Wizara ya Afya na ni mkuu wa kitengo cha chanjo. Hadi kufikia mwanzoni mwa wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi huu wa Disemba mwaka 2021, wananchi 141,000 wamepatiwa chanjo ya Uviko 19. 141,000. Kwa hiyo tunaenda vizuri kwa sababu lengo la serikali kwa mwaka huu ni kufikia kama watu 270,000 hadi mwishoni mwa mwaka huu, na tunakaribia karibu watu 150,000 sasa hivi na zaidi. Kwa hiyo tuko kwenye wastani, sio mzuri sana lakini sio hatuko vibaya, yani katika swala zima la uchanjaji wa chanjo ya Uviko 19. Kwa hiyo tunakaribia kama watu 150,000 kwa sasa.